Ishi unavyozidi kukua unakuwa unapitia vitu vingi sana, na ndio maana mzazi akimwelezea mtoto wake usifanye hiki, usifanye hiki, mtoto anamuona kama mzazi anaongea sana, au anamuona mzazi kwamba yani yeye kishafanya mambo yake, sisi anatukataza. Kumbe mzazi ana uzoefu, ana experience, kapitia, ameona, amefanyaje. Kwa hiyo ndio maana hata nadhani viongozi wengi, ukifuatilia viongozi wa serikali ni watu wazima. Ukikuta kiongozi kijana, basi ni kijana ambaye amesoma sana, ni kijana ambaye toka shule ana kipaji, yani ni kijana ambaye amejaliwa na Mungu, umenielewa? Kwa hiyo pia unavyozidi kuishi, unavyozidi kupitia vitu vingi, unajifunza vitu vingi sana. Kwa mimi ambaye mpaka sasa hivi nipo hapa, naona nimejifunza vitu vingi katika maisha yangu, likiwemo swala la kuomba ushauri kwa watu, likiwemo swala la kupiga stori kwa watu kwamba bwana, mzee wangu bwana, mi nataka sasa hivi rafiki yangu nifanye nini? Unajua, nifungue ofisi moja hivi, niajiri watoto fulani, nifanye hivi. Yaani ukitoa idea fulani hivi unaonekana kama ni mtu ambaye chizi, ni mtu ambaye umechanganyikiwa. Lakini ukifanya hicho kitu kwamba bwana, unajua mi nataka nitengeneze magari, yaani umeona kuna magari kama Tesla haya ambayo yanatumia sijui umeme, hayatumii mafuta. Mtu anakuona kwamba hivi Romi ana akili kweli huyu? Lakini ukifanya hicho kitu mtu anaona bwana Romi ndo ametengeneza bwana magari ambayo hayatumii mafuta mzee. Romi bwana ndo amefanya kitu hiki na hiki na hiki mzee. Kwa mimi nashauri vijana wengi wafanye kitu ambacho wao wanakitaka, cha kwanza. Cha pili, wajue wanataka kufanya nini in life. Lazima ujue unataka kufanya nini katika maisha. Yaani ukishajijua kwamba bwana, mimi nafanya kazi Wasafi kama mtangazaji ndani ya mwaka mmoja, mwaka wa pili itabidi niende zangu nchi za nje, niende zangu UK nikafanya kazi BBC. Nikishafika BBC itabidi nifanye mwaka mmoja, nifungue kampuni yangu ya utangazaji, nifundishe watu kutangaza, nifanye. Yani lazima useme unataka nini na lazima upangilie vitu vyako, la sivyo bro, utakuwa upo zako tu, yani unasindikiza watu in life. Cha mwisho cha kumalizia, hakikisha wewe ndio unajipa furaha. Hakikisha wewe ndio unajipa, yani wewe ndio unakuwa faraja yako mwenyewe, kwa sababu unazaliwa peke yako na at the end of the day unakufa peke yako. Usitegemee furaha ya mwenza wako, usitegemee furaha ya mshikaji wako, usitegemee furaha yako, ni wewe mwenyewe. Yani wewe ndio unajipa furaha, wewe ndio unajipa support, wewe ndio, yani ni wewe ndio uwe kila kitu. At the end of the day ndio utakuwa na empire, utakuwa na hiki, utakuwa na hiki, lakini lazima uwe wewe mwenyewe.